Jasho, twende. Ehe, safi.
E bwana, nimefurahi sana kukutana na nyie. Niliwahi kuwa mwanafunzi kama nyie vile vile, wengi wanafunzi sio? Niliwahi kuwa pia mwanafunzi kama nyie, lakini sikuwahi kupata fursa ya klabu ninayoipenda kunitembelea eneo ambalo nipo. Kwa hiyo sisi tumepata fursa ya kipekee, tujipigie makofi kwa hilo. Fainali inayotuhusu ni hii ya sasa hivi ambayo kila mtu anaiona. Hizo fainali nyingine ambazo zimepita sisi hatuzijui. Kwa hiyo tunahitaji sana support yetu kwa sababu tunafahamu wewe utakuwa sehemu ya historia ya klabu yetu kuingia kwenye fainali ya sasa hivi. Kwa hiyo kabla sijaendelea mbele zaidi, najua hapa mna mwenyeji wenu, si ndio? Ambaye ndo rais wenu. Na nimeambiwa pia ni mwananchi.
Wananchi! Yes, mnakuwa mnajazana hapa mpaka kule mnaangalia mpira hapa Yanga jamani. Kweli mnatoa kelele ambazo ni ndogo kiasi hicho wakati viongozi wetu wako hapa. Wananchi!
Katika chuo chenu hiki cha IFM, nikiamini kabisa kwamba tuko katika mazingira sahihi na salama kutokana na changamoto za sauti, lakini pia kutokana na kwamba nyie mna ratiba nyingi na ni wasomi, hautachukua muda wenu mrefu ili tuhakikishe kwamba hamkosi vipindi. Kama wenzangu walivyotangulia kusema, nimekuja na uongozi wa klabu ya Yanga baadhi yao, lakini lengo kubwa ni kuja kuongea na nyie wanafunzi wa IFM ambao tunaamini pia ni wana familia ya Yanga. Tunawakaribisha sio tu mjisajili au kushangilia peke yake, lakini muifuatilie klabu, mtoe mawazo yenu kama wasomi, mtoe michango yenu kama wasomi, na itakapotokea nafasi ya kuwa sehemu ya uongozi wa klabu, basi msikae nyuma, kwa sababu wote mnafahamu kwamba michezo sasa hivi ni industry kubwa, sio kama vile ilivyokuwa zamani ni kikundi cha watu tu kwa ajili ya kupiga soga na kufurahishana, lakini michezo pia ni ajira. Miongoni mwenu siku zijazo unaweza kuwa na wewe ni sehemu ya management ya Yanga ambapo ukapata ajira na kuendesha maisha yako. Tunaamini involvement yenu nyie kwa sasa inatoa mustakabali ujao wa klabu yetu, kwa maana kwamba mna mawazo chanya, mna mawazo ya wakati huu, mko exposed, mna exposure kubwa, mnafuatilia mambo, mnaweza kufikiri, mnaweza kuandika proposals, mnaweza kuja na program na projects mbalimbali ambazo zaitoa klabu yetu hapa tulipo kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo tuliona kwamba kuna gap kidogo. Ukiangalia katika database ya klabu, wanachama waliokuwa wengi sio katika kundi lenu, kwa maana kwamba vijana wasomi. Hata ukija viwanjani mara nyingi hauwaoni vijana wasomi wakijitokeza, labda kutokana na historia ya huko nyuma, kwa kuona kwamba watu ambao walikuwa wanahusika kwenye michezo ni watu wa vijiweni labda, au watu wa mtaani, au watu wa kawaida, kwa neno la kawaida ambalo linaweza kuelezeka. Tunataka tu close hiyo gap. Tunataka tuwakaribishe na nyie muone kwamba ni sehemu ya klabu hii, mna nafasi na mna mchango mkubwa wa kutoa mawazo yenu kwa ajili ya kuendeleza klabu yetu. Ziko program mbalimbali ambazo mnaweza mkajiunga. Namba moja, kuna mfumo rasmi wa usajili wa wanachama. Kwa hiyo mnaweza mkajisajili kuwa kama wanachama, lakini pia mnaweza mkajisajili kuwa kama washabiki. Naomba niwasihi na kuwaomba kwamba kupitia umoja wenu hapa wanafunzi, ni vyema mkaanzisha tawi rasmi hapa la mashabiki wa klabu ya Yanga ambao ni wanafunzi na wanajumuiya ya IFM. Hiyo maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba itatupa fursa sisi kama viongozi kupata platform maalumu ya kuzungumza na nyie kama wasomi. Tunatarajia sana mawazo yenu.
Kwa sababu sisi wenyewe peke yetu hatuwezi kufanya kila jambo. Nyie mko katika taasisi za elimu, mnafanya research mbalimbali katika kukamilisha elimu zenu, basi msione shida miongoni mwa research zenu mkazielekeza ni kwa namna gani tunaweza tukafanyaje tukaboresha klabu yetu. Kwa hiyo tunawachukulia kama ni jamii muhimu sana, na ningeomba ndugu Rais, jambo hili ulichukulia kwa msisitizo mkubwa. Tungependa kuwa na jumuiya hapa au tawi rasmi la wanafunzi wa IFM ambapo tutapata fursa baadaye kuja kuzungumza nao rasmi katika kuweka mipango endelevu. Kwa kumalizia, kabla sijamkaribisha msemaji wetu awasalimie kidogo, kama nilivyosema, siku ya Jumapili tuna mchezo wa fainali. Tunatarajia na tungewaomba sana mjitokeze muje kushuhudia fainali. Mchezo huu ni mchezo wa kihistoria kwa klabu yetu, lakini kwa nchi yetu, na tunataka na nyie kama wanafunzi au wanajumuiya wa IFM muwe sehemu ya mchezo huo. Kwa hiyo tumekuja na zawadi, tumewaletea zawadi ambazo nitamkabidhi afisa habari pale awasilishe hapa kwenu, lakini kwa haraka haraka nikiangalia naona watu ni wengi labda kuliko zawadi zenyewe, na kwa upendeleo maalum tukigawa zawadi hapa zikiisha na wahitajia bado wako wengi, basi tutafanya mpango mwingine wa kuleta zawadi nyingine kama hizo ambayo tutamkabidhi pale rais, na yeye atatumia katika mfumo wake kuona namna gani zitawafikia.
Kundi hili la wanachama na klabu yetu, sera yake ni rahisi sana. Ili uweze kupata kazi Yanga, lazima uwe mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo tunaamini kwenye kundi hili ambao liko hapa wako wanachama wa Yanga ambao tukimaliza chuo hatutazunguka mitaani kutafuta ajira. Ajira yetu namba moja itakuwa kwenye klabu yetu. Klabu itapokea wasomi na itatupa nafasi ya kwenda kufanya kazi kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba tuendelee kusoma kwa bidii. Future yetu ya klabu yetu inatutegemea sisi vijana ambao tuko hapa chuoni. Sasa nisiwe mzungumzaji sana, mkurugenzi amesema kuna zawadi tumeiandaa, na kwa bahati mbaya hii zawadi imekuwa ndogo kuliko wingi ambao tumeukuta, lakini ahadi ambayo tunaiweka mbele ya rais wetu pale na mbele yenu nyie, siku ya leo haitaisha, tutakuwa tumeshaongeza hii zawadi ambayo tumekuja nayo.
Mna chemistry nzuri na mnafanya kazi kwa kushirikiana, na hakika sasa hivi tunavyoongea na imani timu inafanya mazoezi kule kwa ajili ya kumwangamiza Mwarabu Jumapili. Hivyo basi sisi hatuna budi zaidi ya kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu tuweze kushinda, na Jumapili tunawaahidi sisi kama IFM tunakuja kushangilia mpaka mwisho. Kama kauli mbiu inavyosema ya kwamba lazima tushangilie kwa jasho la damu, tunawaahidi Jumapili pale ule upande wa viti vya orange ile wale wanaochezaga kabisa wanavaa jezi zile, na sisi tutakuwepo kule kule tunashangilia nao. Mimi ni hayo niseme machache, lakini kwa wanafunzi wenzangu mmeona hizi zawadi tulizopewa kwa ajili ya kwenda kushangilia siku ya Jumapili. Kwa hiyo hivyo basi mtakuja ofisi ya FMSO, kwa ambao watahitaji kuja kwenye mechi mtapewa hizi tiketi kila mmoja.